Ruge namzungumzia kama
Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum.
baba wa burudani, mzazi kwa wasanii, kwa wanahabari, kwa burudani.
Awali ya yote, kwa niaba ya familia ya Profesa Geras Mutaaba na Mama Mutaaba,
Nafikiri au na hakika mchango wake wote tunautambua.
kwa niaba ya familia na ukoo mzima, basi napenda kusema poleni kwenu nyote, lakini pia kutoa
Kama wewe utamkumbuka kwa lipi Ruge?
Namkumbuka kwa mengi mazuri aliyofanya.
shukurani za familia kwa maana ya kwamba mmeweza kutukimbilia.
Mimi ni mtu ambaye nilikuwa namfuatilia, ni mtu ambaye alikuwa ametu inspire hata sisi. There is a possibility ya kwamba yeye asingekuwepo, maybe na sisi tusingekuwepo.
Kwa vyovyote vile, wote tuna taarifa kwa sababu tumekuwa tukifuatilia, na hasa vyombo vya habari mmekuwa mstari wa mbele sana.
Kwa hiyo nitamkumbuka na nitaendelea kumwenzi, na hakika vijana wengi wamepoteza mtu muhimu sana kwenye maisha yao.
Tunawashukuru kwa hilo, kuweza kufuatilia na kutuhabarisha juu ya matukio ya msiba, ya taarifa ya ugonjwa na hatimaye msiba wa ndugu yetu Ruge.
Sawa. Watu wengi ambao wanawafuatilia nyinyi kama waanzilishi wa redio ambazo ni shindani, wamekuwa wakidhani labda wewe na Ruge au na Clouds Media mlikuwa labda mna ugomvi, lakini juzi tukakuona hapa umeenda pale Clouds FM ukamzungumzia Ruge.
Kama mnavyofahamu, Ruge aliitwa jana tarehe 26 majira ya saa 10:30
Unawaambiaje?
Hatuna ugomvi.
kule katika hospitali alikokuwa anaugua
Hatuna ugomvi. Tunashirikiana kwenye mambo mengi sana.
jijini Johannesburg, South Africa.
Labda redio ndo zinagombana, labda EFM na Clouds ndo zinagombana, lakini sio sisi.
Ndugu na jamaa walioko kule
Yeah, na it's a business, sio personal.
wanaendelea kufanya jitihada zote za kuhakikisha kwamba mwili wa marehemu mpendwa wetu Ruge unarejeshwa hapa.
Kwa sababu hata sisi tukipata matatizo ya msiba kama hivi, Ruge anakujaga, anakuja nyumbani, anakuja mpaka kwenye mazishi na kwenye mambo mengine pia.